Karibu mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye Sports News, na moja kwa moja nikuletee habari ambayo imetujia hivi punde na ambapo klabu ya Yanga imemtambulisha golikipa mpya Khomeiny Aboubakar kutoka Singida Black Stars, zamani Ihefu, kwa mkataba wa miaka miwili. Aboubakar mwenye umri wa miaka 25 ameongezwa kwenye orodha ya walinda mlango wa kikosi cha Yanga baada ya Metacha Mnata kumaliza mkataba na kupewa mkono wa kwaheri. Yanga inakuwa na magolikipa Djigui Diarra, Abutwalib Mshery na ingizo jipya Khomeiny Aboubakar. Yanga wamemtambulisha kipa huyo kupitia Yanga App ambapo wameandika kipa Khomeiny Aboubakar Khomeiny rasmi ni mwananchi baada ya kujiunga na Young African Sports Club akitokea IHEFU FC. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 25 anakuja kuungana na Djigui Diarra na Abutwalib Mshery katika kulinda lango la mabingwa wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho CRDB Bank. Ujio wa Khomeiny ni sehemu ya kuboresha kikosi chetu kuelekea msimu ujao, ambapo tunaamini uwepo wake utaongeza kitu cha tofauti. Hiyo inatokana na uzoefu wake na msingi bora wa kisoka alionao kutokana na kucheza timu zote za taifa za Tanzania za vijana ikiwemo under 20 na under 23. Khomeiny anakuwa mchezaji wa nne mpya kutambulishwa ndani ya Young African Sports Club baada ya kiungo Clatous Chota Chama, mshambuliaji Prince Dube na beki wa kushoto Chadrack Boka, imesema taarifa hiyo ya Yanga. Basi endelea kutazama TZW TV. Mimi ni Eric Evarist.